Waliotoka kuimba, wageni wenzangu kutoka kule Morogoro na wengine wametoka wapi sijui. Mimi nadhani mimi ndio nimetoka sehemu ya mbali kuliko mwingine yeyote kwenye mikutano hii. Simnipe pole. Nimesafiri umbali mrefu sana. Ni kambi la pili pia kusafiri umbali mrefu tangu sayari imeumbwa. Nimesafiri umbali mrefu sana, lakini ninabarikiwa sana kwa kuwepo kwa wanaume na wanawake kwenye hii mikutano. Ninabarikiwa pia kuwepo kwa dada Namsif. Nilikuwa namuona tu hivi, namsikia kwa mbali live bila chenga leo. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu aliyekuja kwa kipindi cha Turejee Madhabahuni sijui ametokea wapi, na ndio maana mara zote nafanya mwenyewe Turejee Madhabahuni. Sasa akawa amenifilisi somo langu la mchana wa leo, amenifilisi kabisa, lakini basi mimi nitaongeza kidogo ili kuokoa muda ambao maana singesema sema hivyo na ningekuwa na wakati mgumu kulisemea. Katika kitabu cha Yohana sura ya 8 kuanzia fungu la kwanza mpaka fungu la 12 hapo ni kweli kuna kisa cha Mbithinia mmoja, ingawa ni Mgadilini. Mwanamke mmoja ambaye alikuwa tajiri sana hapo Bethlehem, Yerusalemu, Galilaya, Bithinia kwenyewe, lakini kwa kuwa alitokea maeneo ya Magdala huku, ni kusema aliwakilisha vizuri hilo eneo la Magdala, ila sasa kwa aina ya kazi alizofanya aliwadhalilisha sana watu wa Magdala, na ndio baadaye akaitwa jina la Magdalene. Katika kitabu hiki cha Yohana, huyu mwandishi anaitwa Yohana mwenyewe, mdogo wake na Yesu, alikuwa anamfahamu Yesu vizuri sana na alitamani watu wamfahamu kama ambavyo yeye anamfahamu. Anamtambulisha kiongozi wake, kaka yake, kwa namna ambayo anatamani watu wamfahamu hivyo. Na mimi mchana wa leo sitaweza sana kumtambulisha huyu kiongozi wa kazi ama kaka yake na Yohana, kaka yetu Yesu Kristo, kama ambavyo Yohana anatamani iwe. Ingawa nitapapasa papasa kidogo, na ndio sasa tunahitaji Roho Mtakatifu katika kipindi chetu aweze kusurface, kuifanya hiyo kitu ieleweke vizuri kwetu, na hasa kwenye kambi la mchana wa leo. Sasa Biblia inaanza kwa kusema ya kwamba walipokuwa kila mmoja amekwenda kwake. Ameanza hivyo. Huenda tutakuwa na somo siku nyingine, wiki ijayo labda, kama kambi litaendelea tutajifunza. Lakini nasema walipokuwa watu wamekwenda kwao, kila mtu ameenda zake. Yesu alikwenda kwenye mlima wa Mizeituni. Na hili tulifahamu vizuri ya kwamba Yesu alikuwa hajawahi kulala katika mji wa Yerusalemu maisha yake yote. Hajawahi. Ni hadithi mbili tu ambazo zinaweza kutupa ushahidi. Na ushahidi wa kwanza ni pale alipokuwa na miaka 12, alipokuwa wamekwenda kwenye sherehe ambazo zimetajwa hapo kule Yerusalemu. Na wazazi wake walipokuwa wanaondoka kurudi Nazareti kwao, walidhani wapo na kijana wao. Lakini walipokuwa wamekaribia sana Nazareti, wanagundua ya kwamba kijana wao Yesu hayupo pamoja nao. Ndipo kaanza kuuliza kwa kutapatapa sana kwa wasafiri wote waliokuwa nao njiani, mmemwona wapi kijana wangu? Kijana wetu Yesu, mmemwona wapi? Asema, mbona tangu tunatoka Yerusalemu hatujamuona. Mama anafadhaika sana, anakuwa mama wa hovyo. Wakina mama mpo hapa? Mnaangalia sana vikoba na vibiashara vyenu, mnasahau kuwaangalia watoto wenu, mnawasahau Mwisho wa siku nakumbuka mtoto shule ya kwenda, ameshakuwa mtu mzima, hana fani, hana chochote. Ulikuwa bize na biashara zako, umeacha familia. Somo hili litusaidie. Huyu mama anarudi na sasa mzee Yusufu naye inabidi afanyaje? Amsindikize mke wake. Sasa atafanyaje? Maana anampenda mke wake. Wanaume, muwapende wake zenu, muwasindikize na muwasaidie. Kwa hiyo wakarudi mpaka kule hawakumuona. Baadaye wakabidi waingie hekaluni. Sasa tangazo liandikwe kwamba mtoto amepotea, aliyemuona atusaidie. Wanakuta kajamaa kamekaa kwenye meza na Mafarisayo, Masadukayo, waandishi, makuhani na Walawi wanamuuliza maswali, hekima ya ajabu kutoka kwa kijana huyu wa miaka 12. Ndiyo siku ambayo alilala Yerusalemu kwa mara ya kwanza. Sasa siendelee na hiyo story, mnaifahamu. Sehemu mara ya pili ambayo alilala Yerusalemu ni siku ile ambayo alikamatwa, siku ile ya Jumatano, akapelekwa kwenye mabaraza Alhamisi, Ijumaa mahakama ikatoa maamri, akapelekwa Kalvari, na ndio ilikuwa mwisho wa safari yake. Halo. Sasa katika fungu hili anasema walipokuwa watu wote wameenda kulala kwenye miji yao, Yesu alikuwa hana mahali pa kwenda kulala. Kijana mkubwa zaidi ya miaka 30. Nyinyi vijana mlioko hapa muwe na mahali pa kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Muwe na mahali pa kuishi. Ni aibu kijana, watu wote wanakwenda kwenye miji yao, wewe unakwenda kwenye mlima, unaenda kufanya nini? Na ingekuwa ni zamani hizi tungekufuatilia tujue unakwenda kufanya nini miaka yote kule mlimani. Lakini Yohana anasema alikwenda kule kuomba, na alikuwa anaomba mara kadhaa huko kwenye mlima wa Mizeituni. Na kwa tukio hili alikesha huko mlimani akiomba yeye peke yake. Na anasema kulipokuwa kumepambazuka alfajiri na mapema, jogoo hawezi kumshinda Yesu kuamka. Haleluya! Jogoo ameumbwa na Yesu hawezi kumshinda kuamka. Jogoo anakuja kuwika, Yesu alishaamka tayari na ratiba anayo mkononi mwake. Mwandishi anasema Yesu alikuwa ameshaingia hekaluni tayari na wanafunzi wake wali sio thenashara wale 12, alikuwa na wanafunzi zaidi ya tulioko hapa. Watu walikuwa wamejazana hekaluni, wanawahi nafasi waambulie. Hivi matilio tunayohitaji, masomo yanaitwaje kwa ile lugha ya kisasa, eh? Madini, waambulie madini. Watu wamekimbia, wanataka kumsikia Yesu anasema nini kwa habari na mustakabali mpana wa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo wakawa wamejazana mle na Yesu anafundisha. Ninampenda Yesu, alikuwa anafundisha watu wake asubuhi na mapema. Niwaulize walioko hapa, walezi na wazazi, wangapi wanafundisha watu wanaoishi chini ya dari zao asubuhi na mapema, kabla hawajaenda kazini, mashambani, kwenye mifugo na maeneo mengine? Wangapi? Wachache. Tukafanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakutanishe watu wa familia yako na Yesu asubuhi na mapema, wapokee madini yatakayowasaidia huko waendako. Sasa asubuhi na mapema, huyu mtu amekesha mlimani kwa maombi, amepata upako, amepata nguvu za kiroho, amepata Roho Mtakatifu, amekuwa safi, amekwenda kufundisha. Usiende kufundisha hukupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, hukujiandaa kwa maombi. Usije kwenye madhabahu hizi hukujiandaa kwa maombi na utakaso utokao juu. Yesu alikuwa anapokea kwanza utakaso ndipo aende, japo alikuwa ni mtakatifu. Biblia inasema alipokuwa amekaa hapa anafundisha hao wanafunzi, akashangaa kundi linaingia, kundi la Mafarisayo na waandishi. Sasa nisikilize vizuri, waandishi wa habari wenzangu, muwe makini sana, makini mno. Fedha isije ikakutia matatani ukajikuta unatumia taaluma yako vibaya. Jikite sana kwenye maadili.
Ya uandishi. Sasa mimi najiuliza maswali mengi. Sisi waandishi tunakuwa na magrupu yetu ya mawasiliano. Kuna namna tunavyowasiliana. Jamani, kuna taarifa fulani mahali fulani, watu wanatoka wanakwenda kule, wanakimbia kwenda kule. Hasa hawa mimi sielewi, waandishi wa The Guardian walikutana saa ngapi na waandishi wa Hope Media? Walikutana saa ngapi na watu wa Majira? Walikutana saa ngapi na watu wa The Citizens? Walikutana saa ngapi na watu wa BBC ili wakaripoti hizi taarifa? Nani alikuwa mwenyekiti wao? Nani alikuwa katibu wa haya mambo? Nani aliyeratibu? Lakini wakajikusanya pamoja na Mafarisayo. Farisayo ni mtu ambaye amekuwa mwandishi aliyebobea miaka mingi, mwandishi wa sheria. Ni mtu aliyekaa kwenye miguu ya Gamalieli kwa miaka ya kumtosha, atoshe kuwa Farisayo. Farisayo ni mkosoaji, mtu anayepima maandiko na sheria zimekaaje, ni zaidi ya wanasheria wengine. Walikutana saa ngapi hawa? Sikupata majibu, lakini nikajiuliza swali jingine. Na walipokuwa wanakwenda hekaluni, ilikuwa ni alfajiri na mapema, ni kusema hawakulala. Pastor Mumbara Peter Mumbara, rafiki yangu huyu wa siku nyingi, ninampenda kwa sababu ya jina na sasa likamfanya awe ni mtu wangu wa karibu. Niliposikia nakuja huku na Mumbara Peter Mumbara nikashangilia. Ana vitu vingi, ni mjasiriamali mbobezi, mshauri wa ATAPE na watu wa aina hiyo. Kwa hiyo kambi hili tumebarikiwa sana, na kwa namna tulivyo katika bonde hili tumeletewa mtaalamu, sijui kama atatoka bila shamba hapa au miti, sina uhakika sana, lakini Mungu amembariki kwa namna nyingi mbalimbali. Sasa najiuliza hawa walikutana saa ngapi? Lakini swala la pili ni kwamba hawa watu je, walilala usingizi lini? Wamelala usingizi saa ngapi? Hata wamfuatilie huyu mama kwenye biashara zake anazofanya. Sasa ukisoma kisa hiki utagundua huyu mwanamama ni mfanyabiashara. Inaweza kawa ni biashara haramu, lakini zaweza kuwa ni biashara halali. Na anasema wakamkamata, maana alikuwa amefumaniwa katika uzinzi. Nakuja na swali la tatu. Hivi uzinzi mtu anaweza akaufanya peke yake? Lazima alikuwa na watu aliyokuwa anafanya nao uzinzi. Nilipokuwa narejea kitabu kimoja cha Tumaini la Vizazi Vyote, katika sura hiyo juu ya kufumaniwa huyu mwanamke, sura hiyo ya 8, anasema kwamba wengine hawakutajwa kwa sababu ya heshima ya nyadhifa zao. Kumbe ni nani anatunza heshima yake? Kwa sababu kama ni Mfarisayo, hapa tayari heshima yake imeshavunjika. Farisayo ni mwandishi wa sheria takatifu, lakini leo alikuwa kwenye msafara wa kumfumania mtu. Na mwandishi anasema walikuja wakiwa wamemshika pasta, wamemshika huyu mzinifu, mzinzi. Kama hapa labda wamesafiri naye kutoka, mfano wametoka naye Mahenge. Sasa unaweza ukaona Farisayo, shemasi mkuu, mzee wa kanisa na mchungaji, wamemshika huyu mama, wanamleta kwa Yesu. Ninamshukuru mwandishi kwamba walimleta wapi? Wangeweza kumpeleka sokoni, wangeweza kumpeleka mahali fulani wakamfanyie matukio yao. Dunia ya leo mtu anaweza akapotea tujui ameenda wapi. Ila uzuri kwenye hii nchi wanapotea wengi wanaume. Takwimu zinaonyesha wanaopotea wengi ni wanaume. Amepotea hajulikani alipo, lakini ni mwanaume. Maana ingelikuwa ni mwanamke ni tabia chafu sana. Sasa wakamleta kwa Yesu. Sasa ninafikiri kama ndio wamemtoa kule Mahenge au kijiji cha jirani sijui, lakini penye umbali fulani mrefu, Panapoweza kuchukua masaa mawili, unachukua mfano huo, masaa mawili hivi, wamemtoa labda wapi? Tuchukue mfano mzuri wakaelewa kwa hapa, sijui ni wapi, lakini tuassume wamemtoa Mahenge mpaka hapa, wamemshikilia huyu mwanamke, wanakwenda naye, na mwandishi anasema alikuwa uchi wa mnyama. Hivi mnanielewa vizuri? Alikuwa uchi wa mnyama, alafu wamemleta. Sasa najiuliza, walimshika sehemu gani? Walikuwa wamemshika wapi? Halafu ni wanaume na majitu yenye nguvu kabisa, walimkuwa wamemshika wapi? Mwandishi anasema huyu mama alifika kwenye miguu ya Yesu akiwa amechoka sana, amechoka sana. Kumbe walimfanyaje njiani huko? Kweli kutembea tu kutoka pale mpaka hapa afike amechoka hivi? Amechoka kabisa namna hiyo. Wamemfanya nini? Mwandishi mwingine anasema alikuwa ameiva, amekuwa mwekundu. Ni kusema walimpiga sana. Wewe ni nyang'anyana, wewe alikuwa anamrusha juu, sijui sielewi mpaka ameiva hivi, amekuwa hoi. Sasa sijui walimshika kwenye makalio, sijui kwenye miguu, kwenye mikono, sijui walimshika sehemu gani, sielewi. Lakini anasema walipomfikisha hapa walikuwa wazee na watoto walikuwemo. Usiku watoto wanatembea, mama na baba, watoto wako wako wapi? Unakwenda kuwaangalia chumbani kule walikolala. Watoto wanatoka usiku. Sielewi, ila huku hawapo. Sasa wakamleta Yesu, anashangaa, anasema walimtupa kwenye miguu ya Yesu. Huyu hapo. Watu wamezunguka huku, wamejaa, ili Yesu sasa aseme. Na ndipo msemaji wa kikundi akasema yafuatayo, kwamba katika wakati wa Musa mwanamke wa namna hii ilikuwa ni sharti apigwe kwa mawe mpaka afanye nini? Afe. Msemaji, si kila mtu. Kumbe kikosi hiki cha kukamata wazinzi kilikuwa kina kiongozi wake, na kiongozi huyu anajua sheria, hata sheria za Musa, na ni mtu anayeweza kusema, maana ni jasiri, anaweza kulisema vizuri shitaka la mtu. Sasa mwandishi anasema huyu mama alikuwa amepata maumivu makali sana kwa namna ambavyo walimshika, maumivu makali sana. Huyu mama alikuwa amekata tamaa, tamaa ya kuendelea kuishi. Alikata tamaa kabisa, kwa sababu alikuwa anajua dhambi aliyoifanya alipaswa apigwe kwa mawe hadi kufa. Huyu mama alikuwa amepoteza furaha, alipoteza amani. Kwa siku ile huyu mama alipata hasara, na kama alikuwa ameshafanya biashara zake mbili tatu na amekusanya hela kule, walimunyang'anya, maana alikuja akiwa hana nguo. Alipoteza viatu na nguo zake zote, akawa uchi wa mnyama. Huyu mama alikuwa amedhalilishwa kibinadamu, alidhalilika sana. Ndipo mwandishi mmoja anasema walipita katika mitaa fulani ya aliyokuwa anaishi kaka yake Lazaro, na Lazaro aliamka na Martha kushuhudia dada yao akiburuzwa uchi wa mnyama kutoka alikokuwa kuelekea kwenye hekalu. Walimuona, na ndipo Lazaro anakimbia akachukue, atoe kanzu yake amvishe dada yake, maana alikuwa uchi wa mnyama. Ndugu zake walimuona akiwa anadhalilishwa. Kisa hiki kikawa kinaniumiza sana. Huyu mama hakuiona kesho yake. Alificha sura yake kwa sababu tabia yake ilikuwa ni hiyo ya kufanya biashara zake. Alikuwa anafanya hizo biashara kwa mafanikio makubwa sana.
Mwandishi anasema wateja wake hawakuwa watu wadogo, walikuwa ni watu wakubwa ambao ofisi zao hazikutajwa mahali hapa. Zingetajwa ofisi hizo mahali hapo kwa Yesu Kristo, ingawa Yesu alijua wateja wa biashara za mama huyu ni wakina nani. Na mimi naomba nisipepese macho. Waandishi katika tukio hili linahusu ofisi nne. Ofisi nne ziko hapa. Ya kwanza imetajwa ya waandishi. Sisi wanahabari hatuna aibu, tutatajwa tu. Lakini wengine walikuwa ni Mafarisayo, wabobezi wa sheria. Wengine wako humu wanaojua sheria sana kuliko wenzao, wako humu, na taratibu nyingi za kanisa wamo humu, ingawa hawaziishi. Na hao ni vipofu, Biblia inawaambia. Lakini kundi la tatu walikuwemo Walawi wanaofanya kazi na wanakula vya hekaluni, wachungaji. Na kuna ofisi nyingine naogopa hata kuitaja, lakini ndivyo ilivyo, ofisi ya kuhani anayekwenda kutoa kafara kwa ajili ya dhambi za watu wengine, na ambaye kama atafanya makosa anafia huko, maana Mungu hana utani katika hilo. Hizo ofisi mbili zilihifadhiwa, na hapa nazihifadhi ingawa nimezitaja, makuhani na Walawi, ambayo Paulo anawasema katika kitabu cha Waebrania, ninyi ni nani? Uzao wa namna gani? Taifa lipi? Ili mfanyeje? Amewataja humu, hakuna mwandishi aliyetajwa humu wala mfarisayo kwenye kitabu hicho cha Waebrania. Zimetajwa zile ofisi ngapi ambazo zilifichwa na nani? Na Yohana. Sasa nina maswali ya kujiuliza mengi yanayonifanya nitafakari sana. Eti wewe mfarisayo na wewe mwandishi, nyinyi ni watakatifu, nyeupe safi, zina mshipi hapa kiunoni na zinajikunja hivi ili zisiguse chini, maana ni wasafi, na hata wakitembea wanazishikilia, wanatembea ni watakatifu, kwenye barabara ya kutoka Yeriko kwenda Yerusalemu, ama kutoka Yerusalemu wanashuka kuelekea Yeriko. Wakikuona unakuja wanapita pembeni, maana ni watakatifu sana. Bahati mbaya hapa pia wapo wanaojiona wao ni watu, wengine ni viatu, wako hapa. Wengine ni bora, wengine ni hovyo, wako hapa. Sasa ikiwa hawa waandishi na Mafarisayo ndiyo maisha yao yalivyo, leo waliendaje kumshika mtu mchafu? Huyu si ametoka kwenye kufanya uzinzi, si mchafu, si najisi, anatakiwa akae masaa 24 ajitakase kwanza ndipo atoke. Sasa wewe mfarisayo na mwandishi unayejua sheria vizuri, umeendaje kumshika huyu mwanamke mchafu? Na sijui umemshika wapi, unamleta kwa Yesu Kristo? Ndivyo alivyokuagiza? Sawa, umemfuma, ndio amefanya huo uchafu, ni kweli. Sawa, si umpeleke sokoni sasa, barabarani huko. Lakini kuonyesha ya kwamba huyu mwandishi na huyu mfarisayo hawa ni wasanii kama wasanii wengine, wanampeleka hekaluni. Hekaluni si mahali patakatifu? Unapelekaje kitakatifu hekaluni? Unawezaje kupeleka kitakatifu kitu kichafu mahali patakatifu? Basi wala sio mbaya, umempeleka asaidiwe, lakini humo ndani umemkuta aliyetoka kwenye nini? Kwenye maombi, amefunga usiku wote na amepata upako mtakatifu, unampelekea uchafu ili na yeye afanyeje sasa? Sasa kuna mafundisho hapa machache mchana wa leo, to make a story short. Katika maisha haya ya Ukristo na safari yetu ya kiroho, Kuna watu wanakufuatilia. There are some people who are following you behind somewhere. Huu ni mpango mkakati uliowekwa wa kukubamba kwenye dhambi yako, kwenye mambo yako. Serious kabisa. Wako watu wanaokufuatilia na unaweza ukawa unaimba nao, wako hapo, ni watumishi wenzako, ni wasafiri pamoja nao. Maana hawa waandishi na Mafarisayo sio watu wadogo katika masuala ya kiroho, si watu wadogo, ni ofisi nzito. Wanaokufuatilia ni watu wanaokujua vizuri, wanaojua neno la Mungu vizuri bayana, wapo tena wakubwa, wengine wazee na wengine ni watoto. Wanakutafuta waiamize na kuiangamiza roho yako. Nataka nikwambie, unaweza ukawa huko kwenye makambi hapa saa hii, lakini kuna watu walianza mkakati wa kukufuatilia katika mambo yako Januari huu mwezi wa 9, wanakusubiri tu wakunasi, wanakosa na wakukose milele zote, na washindwe katika jina la Yesu. Wana mikakati ya kukufuatilia. Ninashangaa sana, hawa walikuwa ni waandishi na Mafarisayo, usiku mzima wanamfuatilia huyu Mariamu Mgdalini. Unashindwa kulala usingizi nyumbani kwako, kitanda kina kunguni, kinachawa, kimeloa maji. Kwa nini unafuatilia mambo ya mtu? Yanakuhusu nini? Wewe si una dhambi zako mwenyewe, si upambane nazo zimalizike? Ila huku hawapo. Bwana Yesu asifiwe. Ila kama mupo kufuatilia fuatilia mambo ya watu, na mukome katika jina la Yesu. Koma kabisa. Nenda ulale usingizi wako, una mind your own business. Na ninyi mnaoitwa watakatifu wa Mungu, muishi katika maisha matakatifu. Msifuatilie fuatilie mambo ya watu, mtajikuta mnaenda kuwashika kina Mariamu Magdalena waliotoka kwenye kuzini huko. Sasa amezini na wangapi? Amechafuka kiasi gani? Wewe ulimshika wapi? Sasa niwaambie nyinyi mnaopewa nafasi za kushika maisha ya watu, sikilizeni vizuri. Kuna watu wameacha kuja kanisani leo kwa sababu shemasi aliwashika vibaya, kamudomo, vimaneno. Ni mzee wa kanisa, kamudomo, vimaneno. Kuna watu wao hawapo tena hata kwenye makambi. Saa hizi tunaongea hapa hawapo. Alikwazwa na mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa, Bwana amekupa nafasi ya kuwatunza na kulea kanisa la Mungu, kanisa la Mwaya. Namna ulivyowashika washiriki katika eneo la Mwaya, umewashika vibaya. Watu wanafika kwa Yesu wamechoka, ni wekundu, wameiva. Si ulikuwa unapiga, si unafanyaje? Umewashika wapi watu wa Mungu hao? Wamekata tamaa kuendelea na safari ya imani. Ni kiongozi wetu wa shule ya Sabato, umewashikaje watu wa Mungu? Mbona hawawahi tena shule ya Sabato? Watu wa shule ya Sabato muwahi, kila siku mnachelewa chelewa. Unaongea na waliowahi, waliochelewa hawapo hapo. Umewakwaza watu. Wakati mwingine ni sisi wachungaji, ninyi ni marafiki zangu, mnawakwaza watu, maana sisi ni kila kitu, one man orchestra. Na kwa kuwa watu wanatutii na kutuheshimu, wanadhani ya kwamba ndio kila kitu, ingawa sio sisi hawa. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi mko vizuri. Sasa wanakuja kwa Yesu, Yesu akiwa pale anaangalia, anasikitika kabisa. Na ngoja nikwambie, hawa waliokuwa wamekuja Mafarisayo na waandishi wa habari ni jamii ya kina Petro, the Zealots. Zile kanzu zinajikunja hivi, humu ndani kunakuwa na visu vidogo vidogo na mawe tayari. Kwa hiyo walipokuwa wanamleta huyu mwanamke kwa Yesu, walikuwa na mawe ya kumshambulia na walikuwa na visu tayari wammalize.
Yesu aseme tu ni sawa, wangemtwanga kwa mawe pale pale panapo miguu ya Yesu Kristo. Ngoja nikwambie, wanaokufuatilia usifikiri wakikukamata watakwenda huko sijui mambo. Wanazo silaha za kukumaliza tayari. Kama ni maneno wanayo, watakumaliza kwa maneno walio nayo. Na wanajua udhaifu ulio nao, watakumalizaje, wanafahamu. Na kwa bahati mbaya hayo mambo huwa hawafanyii barabarani au kwenye masoko, kwenye supermarkets na kadhalika, wanafanyia hekaluni, kanisani. Mimi siwajui, kwa hiyo simwambii mtu hapa habari zake. Nachosema hapa ni kile kilichoandikwa hapa. Wako tunaotafutana, watu wakulane nyama wanafanyia huko. Ndio nakuta sasa ni mashemasi, ni wahazini, si nini. Kama ni kuiba ataibia humu kanisani, haibii nyumbani au wapi, anakuja kuibia hapa. Chafu atafanyia hapa, maana wanadhani hapo hakuna anayejua, wanadhani hapo hakuna atakayewaona. Nataka nikwambie kwamba Yesu yupo kwenye kanisa lake. Ni kumshukuru Mungu kutoka kwamba hao watu wakupeleke kwenye miguu ya Yesu, maana Yesu ni mwenye huruma. Wakamleta pale, wakamshitaki mashtaka yao, na Yesu akainama chini kwa aibu ya kwamba hivi ni huyu ninayemfahamu, dada yake na Lazaro, ni dada yake na Martha, ni huyu aliyedhalilishwa viwango hivi, ni kweli amepigwa mambo ya ajabu. Akainama chini. Baadaye anawaangalia, anaona bado wanasisitiza. Biblia inasema Yesu akaandika kwa kidole chake, fungu lile la 8, akaandika tena, akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Yesu akaandika kwa mara ya pili baada ya kumwangalia mwanadamu aliyemfinyanga katika kitabu cha Mwanzo, akamfinyanga vizuri kabisa katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza fungu la 26. Yesu anamfinyanga mwanadamu tena kwa mara ya pili. Anapoandika kwenye ardhi, anaiandika ardhi aliyokuwa ameishika mara ya kwanza, anaishika kwa mara ya pili, anaitathmini, hii ndiyo ardhi, madongo niliyomfanya mwanadamu, nikampulizia pumzi ya uhai, ndio huyu niliyomfanya kwa sura yangu na kwa mfano wangu, leo amegeuka kuwa kiumbe cha namna hii. Anaandika kwa mara ya pili kwenye ardhi mwanadamu aliyemfinyanga. Mwanadamu hata aone alifinyangwa namna gani na muumbaji wake. Biblia inasema mwanadamu huyu alipotazama tukio lile, Yohana anaandika kwamba Yesu ndiye Mungu, ndiye muumbaji, pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Mwanadamu akaona kazi ya mikono ya Mungu. Biblia inasema wakaondoka mmoja baada ya mwingine. Na somo la mchana wa leo lina kichwa kinachosema kidole cha Yesu. Kidole cha Yesu. Kwa hiyo wakaondoka, anasema alianza kuondoka tangu mzee wa kwanza, sijui alikuwa na umri gani. Kuna wazee wa miaka 60 hapo. Miaka 60. Miaka 60. Miaka 70. Miaka 70. Miaka 80. Miaka 80. Kumbe wote ni vijana. Nyinyi hampo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nyinyi hamfuatilii maisha ya watu. Na ndio maana ninawapenda sana watu wa Mwaya. Lakini kama mpo kichini chini, mnajificha ficha hivi, mukome katika jina la Yesu. Koma kabisa. Wakaanza kuondoka kutoka mzee mkubwa mpaka mtoto mdogo wa mwisho, wakaondoka. Ngoja nikwambie kitu. Kama utakuwa umekosea katika safari yako ya imani, katika safari na maisha haya, basi mshukuru Mungu tu ya kwamba watakuleta kanisani. Na huko kanisani Yesu atakuwepo. Hata kama wana hila kiasi gani, labda kama Yesu mwenyewe angelikuwa na hila, Yesu atafinyanga upya maisha yako. Yesu atakufinyanga tena ya kwamba isiwepo tena sababu ya wewe kushitakiwa ama kutuhumiwa.
Ninashukuru kwa sababu ya kidole cha Yesu katika maisha ya mwanamke huyu. Ni kidole cha Yesu kilipoandika, wale watesi wa huyu mwanamke waliona dhambi zao wakaondoka. Kidole cha Yesu kikaandike leo kwenye ardhi, watesi wako wakatokomee, watesi wako wakaondoke. Hata kama walikuja na silaha zao, kidole cha Yesu kitakapoandika dhambi ya watesi wako ikaonekane, nao wakaondoke bila kuaga, maana hata hivi walikuja bila hodi. Kidole cha Yesu kikaandike hatia yako ndani ya moyo wako, ukaione dhambi yako, hatimaye ifike mahali useme, Bwana, nami ni muasi na sifai kama wengine, ili upate nafasi ya kutubu dhambi yako na wewe uweze kusamehewa. Kidole cha Yesu kinamfanya huyu mama aliyefika hekaluni akiwa ameinama chini mwanzo mwisho, hatimaye aweze kunyanyuka na kuangalia watesi waliomleta. Kidole cha Yesu kikakupe ujasiri mchana wa leo. Hata kama ulipata changamoto mbalimbali, ulifilisika, ulionewa na mke wako na mume wako, kidole cha Yesu kitakapoandika kikakupe ujasiri wa kusimama tena katika maisha yako. Anasema Yesu anamwambia huyu mama. Huyu mama alikuwa hajawahi kuongea na Yesu kama Mungu. Yohana akiandika habari za mwanamke huyu na Yesu, anasema Yesu anamuuliza, wako wapi watesi wako? Kidole cha Yesu kikakupe maswali ya kuwatambua watesi ulio nao. Kidole cha Yesu kikaonyesha kwamba wako watu wanaokutafuta wakule nyama katika ulimwengu tunaoishi. Kidole cha Yesu kinampa ujasiri mama huyu, anasema hata mimi sijui walipokwenda. Kidole cha Yesu kikakuonyesha kwamba hakuna anayekufuatilia, maana kimekuweka huru tena. Huyu mama anasema hata mimi sijui, maana hata hivyo sio biashara yangu. Yaani hayo mimi unayeniuliza hayanihusu. Kidole cha Yesu kikakutenge dhidi ya watesi wanaokufuatilia. Maana watu hata usingizi hawalali, wameandamana usiku wote. Mtu ameacha mke wake nyumbani, anaandamana, anafuatilia mambo yako. Ameacha mume wake nyumbani, pumbavu, anafuatilia mambo yako huko njiani. Utalala lini wewe? Kidole cha Yesu kinamwambia huyu mwanamke, Yesu anamwambia huyu mwanamke ya kwamba hata mimi sikuhukumu, sina sababu ya kukuhukumu. Haleluya! Kidole cha Yesu kikaandike tena maisha yangu mchana wa leo. Yesu atakapokuwa akiniangalia kutoka mbinguni, aone hana sababu ya kunihukumu, maana sina hatia mbele ya kiti chake cha enzi. Ikawe ni kwako mchana wa leo, Yesu atakapoandika kidole chake kwenye ardhi, kwenye moyo wako, maana wewe ni udongo kama mimi nilivyo. Yesu atakapogusa tena maisha yako, aone hana sababu ya kukuhukumu katika maisha yako na safari yako ya kiroho. Ninamwona mama huyu anasimama kutoka kwenye ardhi aliyokuwa amepigizwa kwayo chini. Anasimama akiwa amepata nguvu za mwili, amepata nguvu za kiroho, amepata nguvu ya akili, anasimama tena. Bwana akaguse maisha yako kwa kidole chake, ukasimame tena hata kama ulikuwa umeanguka. Kama ilikuwa ni afya, afya yako ukasimame tena kwa habari ya afya, ukasimame tena kwa habari ya uchumi, ukasimame tena kwenye habari ya mahusiano, ukasimame tena kwenye habari ya shughuli zako za kimaisha. Simama tena, maana ni Bwana anakuwezesha kupitia kidole chake alichoandika kwenye ardhi. Huyu mama anaondoka na kuanza safari. Kidole cha Yesu kikakupe nafasi ya kuongea na Yesu katika maisha yako. Kuna watu hawaongei na Yesu, hawapeleki masumbuko yao. Kidole cha Yesu kinampa mamlaka mwanamke huyu kuongea na Yesu kwa mara ya kwanza na kuzungumzia yanayomsibu ndani ya moyo wake. Kidole cha Yesu kikakupe nafasi ya kuongea naye katika maisha yako. Ongea na Yesu. Yesu anacho cha kukwambia. Yesu ana majibu kwa mashaka ulio nayo.
Mchana wa leo kidole cha Yesu kitakapoandika kikupe fursa ya kujisikia upya, ya kuumbwa tena miongoni mwa wanaoumbwa na Kristo katika ulimwengu wa leo. Sasa sikia, Yesu akawa amemaliza habari zake. Mwandishi anasema mama huyu alipokuwa anatoka palikuwa pamejaa mawe. Na hii ni habari njema sana kwa wanaoteswa. Hawakuondoka na mawe yao. Hata yaliyokuwa yamefichwa kwenye makanzu yalitolewa. Na huyu ndio Yesu ninayemfahamu. Ukienda kwa Yesu na mawe ulio nayo ya kupiga wengine utayaacha kwa Yesu. Na ndio maana anasema njooni kwangu nani, leteni mizigo yenu kwangu. Ingawa Yesu anasema huwezi kuondoka hivi hivi, utaacha mzigo wako wa matusi na zinaa, utaacha mzigo wako wa majungu na wizi, lakini Yesu atakupa mzigo mwingine. Sema, mzigo wangu ni namna gani? Ni mzigo wa namna gani? Katika safari hii utaendelea kuwa na mzigo, lakini mzigo wa Yesu ni mzigo mwepesi. Tutakuona somo hilo siku ya Ijumaa. Waliacha mawe yao wakaondoka wakaenda zao. Ninamshukuru Yesu kwa sababu ya kidole chake. Hakuna mahali ambapo nimesoma tena waliokuwa kwenye msafara huu, wedha ni waandishi ama Mafarisayo ambao tena waliendelea na mambo haya, nadhani walibadilika milele katika mtazamo wa namna huo. Yesu anapoandika habari ya maisha yako, hutabaki kama ulivyo. Nataka nikwambie maisha yako yatabadilika. Hatutakuona tena kwenye misafara ya kuwafuatilia wazinzi, misafara ya kuwafuatilia wanaofanya zinaa. Hatutakuona tena ukibeba watu na kuwashika vibaya katika namna hiyo. Bwana atakubadilisha kwa sababu mawe na visu ulivyokuwa umebeba utaviacha miguuni kwa Yesu Kristo. Huyu mama anasimama na kwenda zake. Mwanadamu akikushikilia atakushika vibaya. Mwanadamu akikushikilia atakubwaga. Mwanadamu akikushikilia atakuumiza. Toa maisha yako kwa Yesu, yeye anajua namna atakavyokushika katika safari yako ya imani. Huyu mama anasimama na kuondoka akishangilia, akiiona kesho yake, maana hata hivyo alikuwa haoni. Tumaini lake limerudi tena. Yesu amemrudishia tumaini. Wenda ulikata tamaa, tamaa ya kilimo, tamaa ya kufuga, tamaa ya afya, tamaa ya mahusiano ya ndoa yako. Nataka nikwambie kidole cha Yesu mchana wa leo kikakurudishie tumaini tena, ukaendelee na safari yako ya maisha. Huyu mama anaondoka na kurudi zake nyumbani. Ninamuona akienda sasa kutafuta nguo, aende akajistiri, aende akale, aende akajitibie, aende akajigange. Kidole cha Yesu kimempa nafuu ya maisha aliyokuwa nayo mara baada ya kuwa ameingia kwenye hatia ambayo mwanadamu mwenzake aliiona na akaamua kumhukumu kabla ya kuhukumiwa na mhukumu wa haki Yesu Kristo. Anarudi nyumbani akiwa ni mwenye furaha. Sasa sikia tunapomalizia, wanaokutana na kidole cha Yesu huwa hawabaki walivyo. Kama ulikuwa ni mtesaji wa wenzako, utaacha utesaji wako, utaacha na mawe na utaondoka zako. Tena hakuna atakaye kufukuza, utaondoka mwenyewe, maana utaona dhambi ulio nayo. Na hiyo ni kwa upande mmoja, na ninamshukuru Yesu ya kwamba hata mchana wa leo anaishi, akaandike juu ya maisha yangu, nikaone dhambi na hatia niliyo nayo, hatimaye nimfuate Yesu katika maisha yangu na kuacha yote yasiyofaa, nikimfuata yeye daima katika maisha haya. Hilo ni kundi la kwanza. Na wako ambao wameandika, Yesu ameandika maisha yao kwa kidole chake, wakajikuta ni wale walioteswa na wenzao katika safari ya imani. Hao nao mchana wa leo Yesu akaone majeraha yao, akaweke mafuta kwenye majeraha yao, akaponye majeraha yao, akawafanye kuwa wazima tena. Ikiwa kuna watu walikufanyia yasiyofaa katika safari yako ya imani, wenda ni wasafiri wenzako, Bwana akatibu majeraha yako mchana wa leo, ukaanze upya safari yako ya kumtegemea yeye, maana ni yeye aliyokuwezesha. Kama ulikuwa umefanyiwa hivyo, umeanguka, Yesu akuinue tena mchana wa leo.
Wenda walikufanyia hivyo ukachubuka, Bwana akatibu majeraha hayo. Wenda ulikuwa umefanyiwa hivyo ukapata hasara, Bwana akakurudishie mali zako. Wenda alifanyika hivyo mahusiano yako yakaporomoka, Bwana akayahuishe tena mahusiano yako mchana wa leo. Wale ambao Yesu alikutana nao na kidole chake kikaandika kwenye ardhi hiyo, hawakubaki kama walivyo. Huyu mama Mariamu Mgadalene, Biblia inasema alipotoka aliambatana na wakina mama watakatifu. Haleluya! Aliambatana na Salome, aliambatana na Mariamu mama yake Yesu na Mariamu yule mwingine, akawa anatembea nao. Ninamwona akitembea akiwa amevaa vizuri, anatembea akiwa anaongea vizuri, hatembei tena kama kahaba wa muji, anatembea kama tajiri aliye na heshima zake, maana Yesu aliondoa aibu yake milele. Asema siku moja Yesu alialikwa harusini, kwa sherehe, tena nyumbani kwa Farisayo. Alialikwa kwa chakula cha mchana. Na ukisoma hiyo hadithi, Pastor Mumbara, huenda alikuwa ni miongoni mwa Mafarisayo wale waliomleta Mariamu Mgadalene kwa Yesu siku ile pale hekaluni. Na hivyo aliandaa chakula cha mchana akamwalika Yesu ili akatubu dhambi yake, kwa sababu alielewa alichokuwa amekifanya hakikuwa cha kawaida. Kidole cha Yesu kikaonyesha hatia zetu. Tukatafute namna ya kukutana na Yesu, maana namna ya kumwendea huyu mfarisayo ili atubu dhambi yake angelipigwa mawe. Kwa hiyo ilibidi amuite Yesu wapi? Nyumbani. Muiteni Yesu kwenye nyumba zenu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yeye atakuja, atasema na wewe, ingawa wanaweza wakatokea kina Mariamu Mgadalene wakainterrupt, wakaharibu mpango wako wa kutubu dhambi yako. Wapi? Maana alipomwalika hapa chakulani, haionyeshi kwamba huyu mfarisayo alitubu dhambi yake. Sana sana aliongezea dhambi kwa mawazo ya kumfikiria huyu mwanamke kwamba ni mdhambi sana. Ngoja nikwambie, wako watu wamebeba dhambi za watu hapa kwenye magunia, kwenye mabegi, kwenye mifuko. Wale watu walishatubu dhambi zao siku nyingi sana. Siku nyingi alishatubu dhambi yake jana usiku, lakini huyo ngoja kwanza, huyo mwizi huyo kwanza, huyo ni mzinzi huyo. Jamani, tunapata mzee wa kanisa huyo alishawahi kuzini akaanguka. Unajua yule pale ni mtoto wa mama fulani alitumuriwa. Wana historia za dhambi za watu wamebeba kwenye vichwa vyao, lakini mwenye hiyo dhambi alishatubu siku nyingi na mbinguni ilishafutwa, na huyo ni raia mtarajiwa wa kwenye mbingu, lakini we bado umeibeba. Na ndio maana huyu mama anapokuja nyumbani kwa huyu mfarisayo, huyu mfarisayo anasema, yaani kama Yesu angelijua kwamba huyu mama ni mama wa namna gani, asingeruhusu hata aguse miguu yake. Huyu mama alishasamehewa na Yesu wapi? Hekaluni. Akasema, nenda zako, hata mimi sikuhukumu, na usitende dhambi tena. Yeye alikuwa bado anayo historia ya kule. Sasa waliokutana na kidole cha Yesu, sikia, huwa hawabaki kama walivyo. Kwanza watatembea na watakatifu wenzao, lakini watatembea mahali ambako Yesu yupo. Watamfuata Yesu kila mahali aendako. Watakuwa wanajua yuko wapi, watasoma lesoni, watasoma Biblia, watasoma kesha, wanamtafuta Yesu hatua zote za maisha yao. Hata hapa huyu Mariamu Mgadalene anajua kwamba Yesu amealikwa kwa chakula cha mchana kwa Farisayo, na mama huyu akaenda akachukua kiriba, kikopo cha mafuta ya nardo safi, talanta 300, akaweka kwenye mfuko wake, anamfuata Yesu akatoe sadaka. Alimfuata Yesu. Wanaokutana na kidole cha Yesu huwa hawakai nyumbani, hawaachi kumfuata Yesu. Wanaokutana na kidole cha Yesu wanatoa vyote kwa ajili ya Yesu Kristo.
Pastor, ukiona kanisa lako watu hawarudishi zaka, hawajakutana na kidole cha Yesu. Ukiona kanisa hilo watu hawaleti sadaka, hawajakutana na Yesu. Aliyekutana na Yesu anatoa vyote kwa ajili ya Yesu. Maana ni yeye aliyekuokoa, amekusamehe dhambi yako, amekufanya usipigwe kwa mawe hata ufe. Yeye ndiye aliyekuokoa katika dhambi. Ungelikufa jana au juzi, amekuokoa. Kwa nini usipeleke vyote kwa ajili ya wokovu wa watu wengine? Huyu mama anakwenda kule, anasema mwandishi mmoja ya kwamba aliyekutana na kidole cha Yesu huwa haogopi mageti. Huyu Farisayo ni mtu mkubwa, ni mwanasheria mkubwa. Kama ilikuwa ni kwenye nchi yetu ni jaji. Nyumbani kwa jaji kuna walinzi wanadamu, kuna walinzi umeme, kuna walinzi mbwa, kuna walinzi wa kila aina. Utaingiaje nyumbani kwa jaji? Hukukaribishwa, huna appointment na jaji, huingii. Biblia inatuambia huyu mama aliingia nyumbani kwa Farisayo. Aliyekutana na kidole cha Yesu hana mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekutana na kidole cha Yesu haogopi geti. Aliyekutana na kidole cha Yesu haogopi mbwa, wala haogopi ulinzi wa umeme, wala haogopi watu watasema nini. Anakwenda maadamu anamfuata Yesu mahali alipo. Sasa nikawa najiuliza swali, huyu mama alijuaje milango ya nyumbani kwa Farisayo? Ndio napata majibu, huenda huyu Farisayo alikuwa ndio mteja mkubwa wa Mariamu Magdalene. Ukiexercise unapata majibu. Ndio maana huyu mama aliweza kuingia kirahisi, sababu getini kuna walinzi. Leo kaingia moja kwa moja mpaka kwenye chakula dining, mahali ambapo kuna wageni wa mheshimiwa, yeye kaingia na vyote hivyo. Amepitaje pitaje hiyo nyumba? Kumbe alikuwa anaingia siku zote. To conclude, alikuwa anaingia tu siku zote, maana si mfanya biashara anaofanya biashara zake. Kwa hiyo alikuwa anaingia, ndio maana hata walinzi hawakumzuia, hata mbwa walikuwa wanaijua harufu yake, mitambo na kamera kadhalika havikumzuia, maana alikuwa anaenda. Hiyo sasa nasema sema tu, lakini aliyekutana na kidole cha Yesu haogopi cha mtu, anafanya yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ndipo akaingia, na alipofika hana maneno ya kujieleza wala ya kuomba kibali. Anasema akavunja kichupa chake cha nardo safi inayonukia kilomita 5 kutoka alipo mpaka huko ni kilomita 5. Utajua tu Semgaza alipita hapa. Ukipita unajua hii ni harufu yake, alipita hapa, aliyepita hapa ananukia manukato sio ya kawaida huyu mama. Na ndipo sasa waandishi waliokuwepo wenye mwaliko ule, wanafunzi waliokuwepo wakasema, na walisema ndani ya mioyo yao kwamba huyu mama anavunja kakikopo haka kanardo safi ratili 300. Laiti kama angeliuza ile fedha tukawagawia watoto yatima na wajane. Usikatishwe tamaa na maneno ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Songa mbele katika safari yako ya imani. Mungu yeye atakubariki. Na Yesu anamwangalia wanafunzi wake, anamwangalia na yule Farisayo, anamwambia, wewe mawazo gani hayo? Mimi tangu nimeingia hapa ndani hujaninawisha miguu yangu wala nywele zangu. Hata mnachofikiria nyinyi wanafunzi ni wizi mtupu. Huyu mama amefanya kwa sababu ya wokovu aliyopata. Yohana anaandika kutuambia kwamba Kristo anaweza kusamehe dhambi na sio mwanadamu. Mwanadamu atakupiga kwa mawe akuangamize, tena atakupiga mbele ya jicho la watakatifu walioko hapo. Na bahati mbaya hao watakatifu ni mashuhuda na wanatamani uteketee mbele ya macho yao. Huyu mama hakuishia hapa, aliendelea kumfuata Yesu katika njia yake yote. Mfuate Yesu katika njia yako yote, nawe utabarikiwa. Hutabaki kama ulivyo.
Hata Yesu alipokuwa amekamatwa na mama huyu akasikia kwamba mtetezi wake amekamatwa na anakwenda kuuawa, atauawa tena Kalvari kwenye mti msumbufu, mahali ambapo wanauawa watu waliolaaniwa. Akasema, laiti ningelikufa mimi, maana hakika mimi nilikamatwa nikiwa nafanya zinaa, lakini sio huyu baba aliyekuwa amenisamehe, sio huyu baba mtetezi wangu, sio huyu baba aliyeniinua tena, sio huyu baba ambaye watu wote wanampenda, hayo wanamsingizia. Mama huyu anamfuata analia, anaambatana na wamama wengine waone kama wanaweza kumtetea, kama wanaweza kumsaidia, lakini ilishindikana. Huyu mama anamfuata Yesu mpaka msalabani, anamfuata Yesu mpaka Golgotha, anaonekana akimpa maji Yesu njiani, akiwa na Mariamu mama yake, analia pale wakimwombolezea. Hata kifo kilipomkuta huyu mama yupo pale anashuhudia mkombozi wake akimwaga damu na maji kwenye mti msumbufu. Hata mwisho alipokuwa amekata roho kabisa, anaambatana na wenzake, anasema twendeni tukachukue ule mwili tukauzike, tukauhifadhi, tukausitiri. Na alikuwa na kichupa kingine cha nardo kwa ajili ya kumpaka Yesu. Na Mariamu mama yake Yesu na Salome na wamama wengine waliokuwa wameambatana walikuwa tayari wampake manukato tayari kwa kumuhifadhi Yesu Kristo. Lakini basi Biblia inasema jioni ile katika kitabu kile cha Marko sura ile 16 anaelezea kwamba alitokea msabato mmoja akasema, sabato imekwisha ingia, nendeni zenu kwa amani, mwacheni huyu akazikwe hivyo, maana alistahili hivyo. Naye alikuwa ni mjumbe wa Sanhedrin, ni msabato. Ninyi wa sabato mna shida. Ni heri mkae wa Adventista wa sabato kuliko kuwa wa sabato peke yake. Wengine wako hapo wanajiita wa matengenezo. Sabato akamzuia, akawazuia. Ninawaona wakiondoka wakiwa na huzuni. Aliyekutana na kidole cha Yesu siku zote anakuwa mnyenyekevu. Haleluya! Siku zote anakuwa mpole, siku zote anakuwa msikivu, siku zote anakuwa ni mtu wa kuelewa. Aliyekutana na, ukiona kanisani wanashikana mashati, wanashikana mangumi ngumi, hawajakutana na kidole cha Yesu, hawajakutana nao. Kwa hiyo mama huyu anapoambiwa waondoke, sabato inaingia, wanaondoka kinyonge, lakini wameelewa, wanatii hata mwisho wa sauti. Sijui kama walisali siku ile ya Sabato, maana walikuwa wanahuzunika, wamerudi na mafuta yao, lakini nawaona wakiwa na mipango. Walio na kidole cha Yesu, waliokutana nacho, wanakuwa ni watu wa mipango, hawakurupuki, wanajiandaa, wanasubira. Walio na kutana na kidole cha Yesu wanakuwa ni watu wenye bidii, ni watu ambao hawapotezi muda wala fursa. Biblia inasema asubuhi na mapema siku ile ya kwanza ya juma kulipopambazuka, hawa wakina mama walikwenda, mama yule na mama yule na Mariamu Mgdalene walikwenda kaburini kumwahi Yesu Kristo kabla hajaharibika, wampake mafuta. Bado wanamfuatilia Yesu. Mfuatilie Yesu katika maisha yako, usije ukamwacha. Anasema walipokwenda kule walikuta jiwe limeviringishwa, limeviringishwa mbali. Aliyekutana na kidole cha Yesu mawe yanaviringishwa yenyewe yanakwenda, hakuna jiwe litakalobaki mbele yako. Haleluya! Ikiwa ni jiwe la umasikini na ufukara, litakimbia lenyewe, hutalikuta, litakuta limeshaenda. Aliyekutana na kidole cha Yesu, kama kuna jiwe la maradhi, yatakimbia maradhi hayo mbali, maana wewe umekutana na kidole cha Yesu. Kama ni mtu ni jiwe la umbea na majungu, litaviringishwa mbali, maana wewe umekutana na kidole cha Yesu. Kidole cha Yesu kimeamua Mustakabali mzima wa maisha yako. Walikuta jiwe limeviringishwa mbali, nao wakaingia kaburini, wakakuta kweli Yesu amefufuka, hayupo. Na malaika akawatokea akawaambia kwamba huyu aliyewaambia ya kwamba atafufuka siku ya tatu amefufuka na amewatangulia wapi? Amewatangulia Galilaya. Mchana wa leo Yesu akatangulie katika Galilaya yako. Kama ni kule shuleni, Yesu akatangulie masomo yako. Kama ni kule mashambani, Yesu akatangulie kwenye mashamba yako. Kama ni kule kwenye biashara, Yesu akatangulie kwenye biashara yako. Kama ni ndoa yako, Yesu akatangulie kwenye ndoa yako. Kusiwe na kikwazo chochote na kukawe na shauku ya kumfuata, maana ametangulia kwenye njia yako. Sasa ndipo wanakwenda kule, Yesu anawatokea akiwaambia habari hizo wakina Petro na wengine waliokuwa wamejifungia kwenye chumba mahali fulani. Mchana wa leo ninamchagua Yesu kwa sababu kidole chake kinaamua mustakabali wa maisha yangu. Kidole cha Yesu kinaamua juu ya mustakabali wa watesi wangu. Mimi siwajui, lakini najua wapo wanaonifuatilia. Na kwa kuwa hivyo ndivyo, kidole cha Yesu kikaamue pia mustakabali wao. Ninayo majeraha ya kutosha ambayo wasafiri wenzangu walinisababishia. Wako ambao walinishika vibaya katika safari za maisha yangu ya kiroho. Nina vidonda ndio. Huenda kuna wengine katika kwenda kwangu niliwashika vibaya nikawasababishia majeraha. Ni kweli, mchana wa leo Yesu akagange majeraha yangu. Mchana wa leo Yesu akagange majeraha ya wale niliyowajeruhi kwa kujua ama kwa kutokujua. Yesu akawasimamishe tena. Ninamchagua huyu Yesu akaandike kidole chake kikaandike kwenye maisha yangu, nikapate kujua mbivu na mbichi. Wenda ni chaguo lako mchana wa leo ya kwamba Yesu akaandike tena, kidole chake kikaandike kwenye mchanga, kikaandike kwenye moyo wako, na ukajue mbivu na mbichi. Inaweza ikawa ni shauku yako. Kidole cha Yesu kikatibu majeraha yako. Kidole cha Yesu kikatibu majeraha ya wale uliowaumiza. Kidole cha Yesu kikakunyanyue. Kidole cha Yesu kikatangulie mustakabali wa maisha yangu yaliyobaki. Inaweza ikawa ni shauku yako. Kwa nini usinyoshe mkono wako tunapokwenda kuomba mchana wa leo? Oh, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Simameni sasa tunapokwenda kuomba mchana wa leo. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mtulivu unaposhughulikia maisha ya mwanadamu. Hata hivyo tunakushukuru kwa sababu asubuhi na mapema unakuwa mahali fulani kutusubiri. Baba, mchana wa leo wako watoto wako waliosimama mahali hapa. Wengine wako mbali, wanasikia kwa mbali sana, nao wanatamani uguse maisha yao. Baba, gusa maisha yetu mchana wa leo. Kidole chako kikaandike kwenye maisha yetu tena. Baba, wako ambao wamejeruhiwa sana kwa namna ambavyo walishikiliwa na waandishi, walishikiliwa na Mafarisayo kwa namna ambayo ni ya kutisha kabisa. Baba, mchana wa leo gusa majeraha yao, wagange watoto wako, wapatie nafasi ya kuendelea kuburudika kwa kuwapo kwako kwao. Asante kwa sababu wako ambao mchana wa leo waliwatesa wenzao, hao nao ukawasamehe mchana wa leo na kuwarehemu. Asante kwa sababu mchana huu hutamwacha hata mmoja, utatusaidia tuendelee kukufuata katika njia yako hata siku zitakapokwisha katika safari ya ulimwengu huu. Neema yako itoshayo itufunike, itutoshe sote, tulete tena kwa vipindi vingine ikiwa ni mapenzi yako, katika jina la Yesu, amen.